Nione nini? Kwa nini umenileta katika shida? Akasema nimekuleta ili ukomboe Watanzania walioko hapa. Nikasema nini? Akasema Tanzania imetekwa. Tukiwa tunaelekea kwenye hilo jengo, tukakuta silaha zote, ile mizinga ambayo inakuwa kwenye yale kuna yale mavifaa kama vifaru. Niambieni wachungaji, niambieni maaskofu, niambieni mnaotaka kufanikiwa kwa wahubiri wakubwa. Mnaambiwa wachungaji mjikusanye muandae makongamano. Mnachukua zile fedha, wale watu wana ajenda zao. Nyie mnajua wameleta injili, kumbe injili tunayo sisi. Watu wanavyotafsiri mambo wametafsiri kinyume. Watu wanavyotafsiri injili wametafsiri kinyume. Maaskofu na wachungaji, angalia wanavyotafsiriwa na mbingu. Angalia wanavyotafsiriwa. Wanapojenga ofisi na majengo makubwa. Anajenga kanisa, wanaona nafikiri anafanya kazi ya Mungu, kumbe anajenga kanisa ili apate mahali pa kulala. Yesu. Oh Bwana, Bwana, wapeleke na wengine maono haya waone. Shalom, shalom wana wa Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na nataka tu nikupe kile ambacho Mungu amenichukua na kunionyesha. Ndio maana nakupa ushuhuda kile ambacho kimetokea siku ya jana. Ndugu zangu, Mungu yu hai. Yesu yu hai. Na kama unavyoona unalala, unaamka asubuhi. Haulali ukaamka wewe, unaamshwa. Hakuna anayeweza kulala akaamka. Unalala, unaamshwa. Huu mfumo wa mwili, unakula chakula, unakunywa maji, inakubali, unaenda chooni, inakubali, mfumo wote unakaa sawa. Ni Mungu ndiye anaye process kila kitu. Mungu ndiye ana process kila kitu. Nikwambie, ukiwa katika mwili huwezi kujua uzito wa neno na jambo na jina Mungu. Huwezi kujua uzito wa jambo na neno Mungu, huwezi mpaka uwe katika roho. Kwa hiyo mambo haya niwaambiayo ni roho, tena ni uzima. Nikiwa nimelala usiku wa kuamkia leo, nimepumzika muda wa saa 7, muda mwingi nakuwa katika hali ya kufunga taarifa za mwili. Ninapofunga taarifa za mwili na nafsi, ninakuwepo tu. Unaweza ukanitazama machoni ukajua nipo tu natafakari kitu, kumbe nipo tu, ila nimefunga taarifa za nafsi na za mwili. Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukaniona nimenyamaza, nikanyamaza tu na ukajua sina kazi ya kufanya. Kwa hiyo nimenyamaza, nikasema acha tu ninyamaze, maana nimezoea kunyamaza. Ninapokuwa mbele za Bwana, wale wanaokumbuka lile somo letu lile la kuketishwa mbingu ya saba. Kwa hiyo mimi wanafunga nafsi, nafunga na mwili, alafu ninakaa katika hali hiyo. Kwa hiyo ninakuwa tu nasubiri atakaloniambia Bwana, nakuwa tayari. Basi kama Mungu asiponiletea jambo lolote katika utulivu huo, nasinzia, nashangaa tu umesinzia. Lakini kama Mungu ana jambo la kuniambia, basi ananichukua katika hilo jambo, ananieleza, kwa sababu nakuwa barazani kwake. Ndio maana anasema hali tu ya kufunga mwili na kufunga taarifa za nafsi, taarifa za mwili. Na ni jambo gumu sana, sio kwamba ni rahisi kufunga taarifa za mwili na taarifa za nafsi. Ni jambo gumu sana, kwa sababu hizi zimepingana. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla nikiwa katika hali hiyo, kumbuka nimelala, lakini nimefunga taarifa za mwili na za nafsi.
Nimelala. Nikachukuliwa katika ulimwengu wa roho, nikapelekwa Marekani. Na sijui kwa nini Marekani. Sasa hivi kila kitu napelekwa Marekani. Mungu anajua. Lakini acha nikwambie kile ambacho Bwana ameniambia baada ya kufika huko. Nilipofikishwa katika nchi ya Marekani, nikajiona niko pale na familia yangu. Alafu naambiwa una kazi ya kufanya. Nikapelekwa mji mkuu New York, kwenye barabara kuu inayoelekea kwenye lile jengo la kibiashara, lile jengo kuu la kibiashara ambalo limeshika mfumo wote wa benki. Nikiwa na familia yangu, nikaonekana nimewapeleka hotelini mahali pa kulala. Baadaye nikaambiwa na Mungu, huku uliko kuna Watanzania wote wako wameletwa huku. Watanzania wote wameletwa huku. Sasa nikiwa natafakari Watanzania wote wameletwa huku, nikasema nini maana yake? Wako wapi? Yule mtu alikuwa ananiongoza, malaika wa Mungu, maana alikuwa katika sura ya kutokutisha sana ili nisiogope. Lakini nilivyotoka kwenye hii maono ya kwanza nilijua ni malaika wa Mungu. Kaniambia Watanzania wote wako huku na wamewekwa kambi wote. Sasa akiwa ananiambia, lakini akanambia nataka nikwambie yanayoenda kutokea na nikuonyeshe yanayotokea. Ghafla nikiwa kwenye hiyo barabara ya jengo kuu ambalo limeshika mfumo wa kifedha, sitaki kulitaja jina lake, la tuelewa New York kuliko jengo kubwa ambalo limeshika mfumo wote wa dunia nzima wa kibiashara. Basi ghafla mbele yangu ninaona majeshi ya Ukraine yameingia kwa siri, lakini majeshi haya ni nchi tano zimejipanga kinyume cha hilo taifa, lakini zimeingia kwa siri, zikaanza kuachilia mabomu kupiga yale majengo makuu yote kwenye hilo taifa. Sasa na mimi niko katikati, lakini hakuna silaha iliyonipata hata moja, na yalikuwa yakilenga ile hoteli familia yangu iliyopo, ambao wamelala mle ndani, lakini mimi niko katikati ya hizo silaha na hakuna silaha iliyonipata. Nikiwa hapo, mashambulizi yanaendelea. Nikaona vyombo vya habari vinatangaza kwamba Marekani imevamiwa, na wao wenyewe hawana habari kwamba wamevamiwa. Watu wanakimbia huku na kule, hawana pa kwenda. Wakienda huku majeshi yamejaa, wakienda huku majeshi yamejaa, kila mahali, upande upande, kila mahali, pa kutokea hakuna, majeshi yamejaa. Lakini sasa nikamwambia yule mtu, sasa kwa nini wanavamia Marekani? Na mimi kwa nini umenileta hapa? Mimi nirudishe kwenye nchi yangu. Nirudishe kwenye nchi yangu. Nirudishe kwenye nchi yangu. Watoto wangu wako kwenye hoteli. Watoto wangu. Nikaona kwenye ile hoteli mama amekimbia, lakini amekimbia na watoto wadogo wale wa mwisho mwisho. Amekimbia.
Yule mkuu, wale wengine wakubwa wameachwa, hajui wako wapi. Alipofika mahali, hata yule anayefuatia naye akamshindwa kumhendo, naye akamwachia. Kwa hiyo naye akaenda kivyake. Akabaki na yule mmoja wa mwisho mdogo. Hali mimi naona lakini kwa mbali. Namwambia yule malaika wa ukoo yao, hiyo ni familia yangu, nimekuambia uturudishe Tanzania, umenileta huku. Nione nini? Kwa nini umenileta katika shida? Akasema nimekuleta ili ukomboe wa Tanzania walioko hapa. Nikasema nini? Akasema Tanzania imetekwa, iko hapa, tuende nikupeleke. Akanipeleka mahali Tanzania ilikotekwa. Ile tunafika eneo la kwanza nililofika, nikakuta ni kama dangulo, kama vile unavyoona kasino. Wamama wengi, wale waimba taarabu, wale wasanii. Nikaona humo ndani kuna wahubiri na wafahamu wako Tanzania hapa, wako humo, wako wameshiwa na kunywa pombe na kucheza mziki. Akaniambia hii ni kambi ya kwanza ya Watanzania, wako hapa. Nikalia maumivu mengi, nikasema Watanzania wako hapa wakati tayari tumevamiwa. Yule malaika akaniambia usilie, Tanzania imetekwa. Akaniambia imetekwa kiroho, inakunywa pombe na ndio muonekano wake. Hii ni session ya kwanza, utaona mengi, jikaze, jitie nguvu, nitakuonyesha mengi kuliko haya. Ndio maana unaona imevamiwa Marekani. Sasa hao ni Watanzania nikaonyeshwa. Baada ya kupata ile hofu na kulia machozi, nikawa nimebanwa hali ya kwenda short call, haja ndogo, kwa sababu ya yale maumivu ya kuona wakati nchi tuliopo tumevamiwa, halafu hatujali. Yule malaika anasema Tanzania ni kuonyeshe ilivyo, ndio hii. Nikaenda msalani. Nilipoenda msalani wala hata sikujua kama nimejisaidia au la, ila tu nilishangaa mlangoni nikiwa na nawa kwenye sinki nzuri sana, kwenye hiyo public toilet, ilikuwa ni public toilet, mbele kuna garden. Ghafla nikaona majeshi ya taifa fulani, siwezi kulitaja, linakuja limeelekeza mitutu kwa wale wa Tanzania walioko kwenye lile eneo. Lile jeshi linasema, mlipewa dhamana na Mungu ya kuomba Mungu aondoe vita, lakini hamkujua. Sasa tumekuja kuangamiza. Nikaona wanapigwa wale watu waliokuwa wanazini mle ndani na kunywa pombe. Nikaona bunduki za AK-47 zimeelekezwa na mabomu ya kurushwa. Watu wakafumuliwa mle ndani, wakapigwa mle ndani, wanalia. Wakasema mlipewa dhamana mkaichezea. Sasa ni wakati wenu wa kuwashambulia, mnaleta matendo ya giza wakati hamjui ya kwamba mmepewa dhamana. Sasa mimi nashangaa, lakini mimi wananipita wale wanajeshi, nimevaa shati nyeupe na suruali fulani nyeusi, wananipita. Mbona wananipita mimi? Mbona hala hamna anayenisemesha wala anayenigusa, ila wanasema tu. Lakini yule malaika niko naye, tunaenda. Nikasema, akaniambia twende hata huku, tunapenya, twende kambi ya pili. Tukiwa tunaenda kambi ya pili ya Watanzania, akaniambia twende nikuonyeshe kambi nyingine ya Watanzania. Tukaenda tukashika barabara kuu ya kuelekea hilo jengo la kibiashara lililoko New York. Tukiwa tunaelekea kwenye hilo jengo, tukakuta silaha zote, ile mizinga ambayo inakuwa kwenye yale kuna yale mavifaa kama vifaru ya kisasa yameelekezwa kwenye hilo jengo, yote yanasubiriwa. Kuna makubaliano yanatakiwa yafanyike, kila sivyo ile jengo linapigwa. Tukapita katikati, tukaenda mtaa wa pili, geti likafunguliwa kama vile Jeriko.
Yaani katika ulimwengu wa roho niliona kama vile Jericho ninavyoiona. Katika maandiko tunaposoma maandiko unavuta hisia kwa au unapata ile picha. Nafikiri mnafahamu. Kwa hiyo nikaona kama Jericho. Nikaambiwa malango yalipofunguka, nikaambiwa humu ndani kuna nyumba za kulala na kuna kumbi za starehe huku ndani. Nikasema acha, yule malaika akaniambia ingia huku ndani. Tukaingia. Tukakuta Watanzania wengi. Akasema hawa ni Watanzania. Angalia, wamepewa jukumu la kuibeba dunia, lakini wako humu. Na hawa walitekwa nyara na Wamarekani wakaletwa huku. Wamarekani waliwateka nyara wakawaleta Watanzania huku. Watanzania wakaacha kazi yao ya kuibeba taifa lao, na dunia nzima imekabidhiwa chini ya Tanzania. Sasa angalia Watanzania wanachokifanya, waliokabidhiwa kazi ya kuikomboa dunia. Wanakunywa pombe, gesti zote zimejaa, wanafanya starehe watu humo ndani. Ninaona ufuska unafanyika peupe waziwazi. Wengine kwenye mashamba ya mahindi wamelala, wanaume na wanawake wanafanya ngono. Wengine wamelala watano watano kwenye magodoro huko. Kila mtu ana mke wake, ana hawala yake, wanafanya ngono. Nikayaona. Hasa ghafla ile malaika akaniambia familia yako hii hapa. Nikaona wako hapa, lakini watoto wawili sikuwaona. Nikamwona mama na yule mtoto mmoja, alafu na mwingine namuona lakini yuko peke yake analia mbali. Nikamwambia malaika, niende niokolee huyo mtoto. Akasema yuko salama. Nikamwona yuko kwenye chumba cha hoteli, akatolewa pale alipokuwa, akawekwa hotelini mle ndani. Lakini anasema mama uko wapi? Baba uko wapi? Wanalia, yule mtoto analia. Yule malaika akaniambia wako salama. Nikasema mwingine alikuwa shule, mkubwa alikuwa shule, sasa amerudije? Sijui amerudi au la. Akanambia nitamlinda, yuko salama. Wewe njoo, wewe subiri nikuonyeshe. Bado session nyingine ya tatu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili akaniambia hawa ndio waombezi, unahamasisha Tanzania waombe, walie, watubu. Hivi ndivyo wanavyofanya, hawana habari, hawana habari. Nikaambiwa kila mahali pamejaa, pa kukanyaga pamejaa, vyumba vya kulala vimejaa, kila mahali pamejaa. Tukaondoka na mama na yule malaika na yule mtoto, tunaondoka. Tunafika mahali tuingie kwenye ile barabara kuu inayokwenda kwenye lile jengo. Kumbuka nimesema lile jengo la kibiashara ambalo linaongoza mifumo yote ya fedha duniani. Tukavuka tena tukaenda mtaa mwingine, nikapelekwa kwenye kambi nyingine ya Watanzania. Nilipofika nikakuta, nikaambiwa nataka uone kinachoendelea. Nikaona maaskofu wamevaa suti na wengine niliofahamu, nimeshawahi kufanya nao huduma huko nyuma, na wafahamu, wanapita wanatafuta hoteli za kulala, wanatafuta hoteli za kifahari za kulala. Nikasema hao wamepata wapi fedha za kutafuta hoteli za kulala zile za nyota 5? Maaskofu wengi na wachungaji wengi wengi wana briefcase na wamevaa suti, zile safari suti na zile suti za 3 piece. Nikasema mbona sasa hawa hawajali kama nchi imevamiwa na Watanzania hawa wala hawana habari, wanatafuta sehemu za kulala. Akasema hawa ndivyo wachungaji na maaskofu wanaohamasishwa kuomba waliombee taifa na wanaojiita waombezi wa taifa, wanatafuta faida zao na wala hawaoni shida kwamba taifa limevamiwa na wao ndio waombezi. Ile malaika akaniambia hii ndio hali ilivyo. Kwa hiyo unapofanya mobilization ya watu kuomba, unaowakusanya, unaowaendea, wako kwenye madangulo, ndio hao unaowaona. Wengine wako kule kama ulivyoona, wengine ndio hao wako makasino, kwenye makasino wa mama. Ile hali Niliyoiona nikiisema, ndugu zangu, namna hata wanaodhaniwa kuwa waombaji wako kwenye mfumo wa starehe. Kazi ni kubwa, ni nzito. Wale maaskofu na wachungaji wanaotulea tunawadhania ndio tunakula neno la Mungu, wanatafuta hoteli za kulala za kifahari za nyota 5, na walionekana wana fedha nyingi. Nikiwa naangalia hayo maono, ghafla nikarudishwa kitandani nilipokuwa nimelala. Nikasema hii kumbe ni maono tu. Nang'ang'ana kuamka, siwezi kuamka tena. Nilipokuwa nang'ang'ana kuamka, mkojo umenibana, nataka nikakojoe. Acha nizungumze kwa lugha ya waziwazi. Nataka, maana lugha ile ya kujificha ni kwenda kujisaidia haja ndogo. Mimi nazungumza kulingana na maumivu niliyokuwa nayo. Nahisi mkojo umenibana kwa nguvu, napata hofu na kutetemeka. Niko kitandani, nataka kuamka, inashindikana. Ghafla usingizi ukanichukua mzito, nikarudishwa tena Marekani. Yakarudia maono yale yale, vita imepamba moto. Niko katikati ya barabara inayokwenda kwenye lile jengo la kibiashara. Yule malaika akanionyesha, akasema, angalia mizoga inavyoanguka. Sasa nashangaa, nasema kwa nini sasa? Akasema hii ni nchi, ni nchi, ni taifa, lakini liko kwenye nchi yao, lakini limetekwa. Nikasema maana yake nini? Kwa nini usiniache Tanzania? Si unirudishe Tanzania, nirudishe Tanzania, nirudishe Tanzania, sione haya. Basi nikaona ile familia yangu imejikusanya, ile malaika amekusanya, imerudi kwenye kile chumba kimoja, wako wote, hakuna hata mmoja aliyepata shida ya majeraha wala aliyejeruhika, wako pamoja. Nikaona watu wengine sasa wanarudi sasa kuchanganyana wote, wale maaskofu na wale niliowakuta kule kwenye Jericho, nilioita kama Jericho, na wale ambao walikuwa waliotekwa nyara, wale wamama wengine waliuawa, wote wakachanganywa. Walipochanganywa nikaambiwa hawa ni watu wangu, hii ndio hali yao, niliwapa dhamana ya kulibeba taifa, sasa wametekwa mateka, wameletwa huku. Je, watu waliotekwa mateka wanaweza kufanya starehe? Nikasema hapana, hawawezi kufanya starehe. Sasa mbona hawa wanafanya starehe? Akaniuliza. Nikasema mimi sijui, unajua wewe, mimi sijui, wajua wewe. Akasema basi hawa ni wanaitwa mental fresh au abnormal. Hawa watu ni mental, ni abnormal. Kwa watu waliotekwa wanataka uhuru wa kufanya starehe, maana yake hawana akili. Ndivyo ilivyo taifa lako. Nikalia, nikasema basi sasa nirudi tu mimi nilikokuwa nakaa, nipeleke unirudishe kuliko kaa. Akasema umepewa jukumu waondolee umento, umepewa jukumu waondolee wazimu walionao. Kwa hiyo unayo kazi hivi hivi walivyo, waondolee wazimu na umento walionao. Nikasema nitawezaje? Niliposema hilo neno nitawezaje, ghafla najikuta niko kitandani, nimerudishwa tena. Nikang'ang'ana, sasa nataka kwenda kujisaidia, sasa siwezi kubana tena. Nikakimbia haraka, nikakimbia chooni. Hiyo sasa ni wazi wazi, naenda chooni. Nikaenda kujisaidia haja ndogo, nikamaliza, nikarudi. Nikiwa nataka kupiga magoti nashindikana, nazunguka chumbani nashindikana, naambiwa rudi kitandani, kaa. Nikakaa, nikaambiwa lala, lala, ile nalala. Nikachukuliwa tena mara ya tatu, nikapelekwa Marekani. Nikajikuta niko Marekani kwenye barabara ile ile inayokwenda lile jengo. Nikasema nimerudishwa tena huku, kwani kuna nini? Yule malaika akaniambia, Kazi ulionayo ni kubwa kubwa, kuondoa umento na upunguani wa mnomo ukichaa kwa watu wangu. Nikamwambia, sasa huku nimekuja kufanya nini? Akanambia, ini search sio Marekani, ni Tanzania. Lakini nimekuonyesha namna Tanzania ilivyoingia katika kila nchi duniani. Imeingia katika kila nchi duniani kama msaada wa hiyo nchi au wa hilo taifa. Lakini badala yake Tanzania imetekwa nyara kiroho na mataifa yote ambayo yenyewe ilipaswa iteke nyara mataifa mengine. Ndio maana hayo mataifa matano yaliyokuja kuipiga Marekani hayajaja kuipiga Marekani, yamekuja kuiadhibu Tanzania kiroho ili kuiteka nyara. Mambo haya nikwambiayo ni roho, tena ni kweli kama yalivyo. Maana yake wanayokusudia, wanaotakiwa wasiwazuie mambo yasitokee katika dunia hii, ndio hali yao hiyo waliotekwa. Kwa lugha nyepesi ya kufundishia, acha nikwambie sasa nilivyomwelewa Bwana alivyoniambia kwa lugha nyepesi ya kufundishia ambayo nakwambia wewe, maana yake ni hii: si kwamba nilipelekwa Marekani kwa maana ya malaika wa Mungu. Haimaanishi nilienda Marekani kwamba nilikuwa Marekani, ila inamaanisha kwamba Tanzania ni nchi ya agano ambayo imeenea ulimwenguni kote katika ulimwengu wa roho kama msaada. Badala yake ilivyopaswa iwe hivyo, ili isaidie yenyewe, ndio imekuwa watumwa. Na tunapotangaza maombi na kilio cha kuomba kwa ajili ya taifa, na sisi tumebeba dhamana ya ulimwengu mzima kuihubiri injili ya uamsho, badala yake tunafanya fashion show. Tunavyoona watu wanaonekana wako kwenye mass casino, wanaonekana wachungaji wanavyokuwa wanahubiri na kufanya mambo yao ya makanisa haya, mitindo, maneno, mambo ya nini, ibada hizo zinaitwa ibada, ni kama watu wanaotafuta hoteli za kulala, wanaotaka starehe. Na wale watu walionekana ndani ya Jeriko kule kambini ni kama waombaji, lakini waliko wanaonekana kuwa wanakunywa pombe na kuzini. Ndivyo ilivyo maono Bwana aliyonifafanulia. Narudia, watu wanielewe kwamba Tanzania inapaswa kutoa kama shina la wokovu. Tanzania tumepewa kuwa shina la wokovu, matawi yake yaende kwenye nchi, mataifa yote. Badala yake Tanzania imetekwa kiroho na hayo mataifa makubwa kama Marekani. Kwa hiyo si Marekani iliyovamiwa, bali ni Tanzania iliyovamiwa kiroho na kutekwa nyara. Na hatima yake, muonekano wa watu wanaotaka kuikomboa Tanzania na taifa letu lote na ulimwengu mzima, sisi ndio tumekuwa mateka kwa hayo mataifa. Kule kuonyeshwa mji wa kibiashara, jengo lile kubwa ambalo liko New York, lile jengo, maana yake kwa nini kwenye hiyo barabara? Kwa nini? Maana yake ni mfumo, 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 mfumo ndio unaotuangamiza, unatuangamiza. Watanzania tunaangamizwa na mfumo, na sisi tumepelekwa mitaa hiyo hiyo. Nilipoona niliwaona Watanzania wako mitaa hiyo, barabara ndio imegawanya zile kambi za Watanzania waliko. Maana yake nini?
Kila msaada, kila jambo tunataka, kila kitu tunataka tusaidiwe. Kwa hiyo ni watumwa. Ndio maana tumaini la Watanzania liko magharibi, haliko mbinguni. Tumaini la Watanzania liko kwenye lile jengo, liko yamezunguka, zile kambi zimezunguka, mtaa wa chini na mtaa wa juu na katikati pale umezunguka. Taifa letu, watoto wetu walioko vyuo vikuu wote wakimaliza kuhitimu, tunawaambia mtu anaenda Marekani ndio aliye heri. Chochote madawa tunayataka yatoke nje, chochote tunakitaka tusujudu mbele ya mfumo. Kila kitu, maendeleo yote tunayoyahitaji katika taifa letu na nchi za Kiafrika zinaangalia mfumo wa kibiashara katika ile benki ina jina lake. Acha tu niitaje, maana hata nisipoitaja kwa lugha yake inafahamika. Tunategemea World Trade Bank. Wote tunategemea World Trade Bank bila kujua. Tumekuwa mateka, hakuna namna. Sasa acha nikuonyeshe World Trade Bank zikoje. Niambieni wachungaji, niambieni maaskofu, niambieni mnaotaka kufanikiwa kwa wahubiri wakubwa, kama muiangalie World Trade Bank. Fedha zinakuja kwenye taifa la Tanzania, mnaambiwa wachungaji mjikusanye, muandae makongamano. Mnachukua zile fedha, wale watu wana ajenda zao, nyie mnajua wameleta injili, kumbe injili tunayo sisi. Naona Tengwa atatuambia nini? Mnachukua fedha World Trade Bank. Mfumo wote wa fedha unaendeshwa na World Trade Bank, mfumo wote duniani. Hata kama atakuja Mchina, hata kama atakuja Mkorea, hata kama atakuja Mzungu, atakuja Mbelgiji, Mholanzi. Watanzania wameachama tamaa mbele, wapewe milioni 300 waanze kufanya makongamano, mikutano. Kinacho nini kinahubiriwa? Hakuna. Ndio yale masuti waliokuwa wamevaa. Tuna wakati mgumu kuliko wote, tuna wakati mzito sana. Taifa lote limeelekeza macho yake tupate misaada. Makanisa yote yameelekeza misaada, yameelekeza macho yake The World Trade Bank. Kila mtu ameelekeza macho yake hapo. Waimbaji wakiimba kwaya kanisani, macho yao yako The World Trade Bank. Ibada ikisha, tunapoambiwa watu watoe sadaka kwa ajili ya Injili, maaskofu walio mbele na wachungaji, macho yao yameelekea The World Trade Bank. Zile sadaka, kila kitu, hakuna anayejikita kulikomboa taifa kiroho, kuwakomboa wamama kiroho. Tunaonekana kama kasino, wamama wanaonekana kama wako kwenye makasino, kama wako kwenye masaluni, wanaonekana wababa wanazini na wanawake, wanakunywa pombe, tena wamelala kwenye vyumba watano watano, kila mtu mwingine. Ndio tunavyoonekana Tanzania mbele za macho ya Bwana, ndivyo tunavyoonekana. Waombaji wanaonekana kama wako ndani ya Jeriko. Ndugu zangu, tunayo kazi ya kufanya, tunayo kazi ya kufanya.
Leo hii watu wengine tunaweza tukaletewa ushabiki. Kwa nini Mungu analeta maono kama haya kwangu? Ninatamani mzigo huu nipate mtu mwingine wa kumwambia, au kwamba Mungu si umpeleke mtu mwingine naye aone maono haya. Mbona tu Mungu unanikazania mimi tu? Mbona unanikazania mimi tu? Mungu anaambia nimekufanya kuwa kituo cha mbinguni. Dunia inakusubiri. Tengwa utakachoamua, si mbingu itaamua pamoja na wewe. Unaamua nini Mwalimu Tengwa? Unaamua nini? Waambie watu wako ulio nao. Waambie watu wako. Kama kuna wengine mnanifuata kwa ajili ya mikate. Ili mikate inaweza isiwe fedha ikawa heshima. The World Trade Bank. Unaweza ukaonekana unatumika na mimi na baadaye ukagafla ukagairi. Ukasema oh, nimtafute na mimi nabii fulani, mbona watumishi wa Mungu wengine wako? Sikiliza, kamuulize Mungu Mwalimu Tengwa ni nani? Kamuulize Mungu. Sipendi hata mimi, na mimi napenda nilale, nifurahie. Na mimi napenda nilale pamoja na mke wangu na watoto wangu. Napenda na mimi furaha kama ulionayo wewe. Lakini naikosa ninapojitahidi kwamba sasa kuna jambo lingine angalau likiisha hili nitapumzika hata siku mbili. Mungu anakuletea jukumu. Acha kupumzika. Hao watu unaowatafuta, angalia unavyozunguka, angalia wako Marekani kwenye kambi wametekwa nyara. Inauma, inaumiza ndugu zangu. Na naziambia mbingu zileteremshe maono na kwenu na ninyi muone. Kwa hiyo inashangaza, inasikitisha. Kama tutaacha kushikamana na tukawaandamia tunaodhani ni watumishi, tukawaandamia tunaodhani ni wachungaji watatupa neema. Sikiliza, macho yao yako The World Trade Bank. Unaweza ukampitisha kiongozi kwenye uchaguzi ukasema huyu diwani atatusaidia, huyu mbunge atatusaidia. Mkishamfikisha pale, macho yake yanageuka, hayaangalii tena wale waliomchagua, yanaangalia The World Trade Bank. Kila mmoja ajitathmini mwenyewe. Tuna wachungaji, tuna watumishi wa Mungu, tuna waombaji. Jitathminini wenyewe. Nimewapa ujumbe huu. Mikakati iliyoko mbele yetu ni mizito, mizito mikubwa. Wale mnaotufuatilia kupitia Tengwa TV kutoka nchi mbalimbali, ujumbe huu wafikie na muweze kuelewa kwa umakini, muweze kuona mambo yalivyo. Wale mnaotufuatilia mkiwa Tanzania na mnaona mnayo sababu ya kuifanya hii kazi kwa ukubwa, ukiachia mbali wale mliojiandikisha majina yenu kwa maombi na kutoa sadaka kwa ajili ya kazi hii. Maisha yetu sisi yamekuwa kafara. Maisha yangu yamekuwa kafara. Yamekuwa kafara tu. Yamekuwa sadaka. Yamekuwa sadaka. Na wasi wale mnaoweza kujitoa kwa ukubwa ili injili iweze kwenda, tafadhalini. Hizo namba zinapita hapo chini za sadaka, na zingine mnazo huko kwenye magrupu yenu. Na wasi kwa jina la Bwana. Na wasi kwa jina la Bwana muweze kujitoa kwa ukubwa. Wiki hii tuna mkakati mzito. Tuna mkakati mzito mkubwa wiki hii wa kuzunguka. Tunaendelea kuzunguka na tutakuwa tunawaambia tuko wapi tena, tuko wapi. Lakini tuna mkakati mzito sana. Ni lazima taifa la Tanzania lijitambue kiroho. Ni lazima wamama mjitambue kiroho, mmepewa nini? Wababa ni lazima mjitambue kiroho, mmepewa nini? Acheni kutafuta miujiza. Acheni kutafuta breakthrough. Niliwaambia juzi, ondoeni mvutano. Wababa, acheni kunyanyasa wake zenu. Ijapokuwa katika ile sehemu niliwaambia wamama, ilikuwa ni sehemu ya wamama kunyenyekea, lakini ninyi wa baba msiwapeleke wake zenu Freemason, msiwapeleke.
Msiwalazimishe, wakikataa mnawafukuza, mnajitenga. Mnataka utajiri wa haraka kwenye shughuli zenu, mnasaini mikataba, mnabaka watoto wenu wa kiume kwa ajili ya mikataba ya kifrimason. Ni chukizo kwa Bwana, ni chukizo. Vita inakuja juu yako, Tanzania. Vita inakuja juu yako. Na Tanzania, utakapoachia dhamana yako uliopewa na Mungu kiroho, ukidondosha, taifa hili lote likidondosha dhamana ambayo Mungu ametukabidhi, mimi nimebaki kama mbegu na wale walio nyuma yangu kama mbegu, lakini wengine wanatufuata ili wapate interest zao, wapate faida zao binafsi. Sikiza nikwambie, tukidondosha dhamana tuliopewa Tanzania, tukidondosha, hakuna msaada. Dunia inalipuka, watu wataleta vita, mataifa yataleta vita. Hii dhamana tulio nayo kidogo kama mbegu, hata kuyasikia maneno na maono haya unaoyasikia ni dhamana, ni zawadi kubwa, ndio pekee imeshikilia. Ikidondoka hii dhamana niliyoibeba, ikapokonywa, taifa hili lote, nchi za Afrika, dunia yote, mpinga Kristo anatawala. Ghafla vita inakuja juu yako, huna uwezo. Sasa hivi Mungu ameweka mbegu hii ndani. Usitafute heshima yako, angalia nilichokipewa na Mungu. Kama unaweza ukasapoti kwa sadaka yako na maombi yako na kuhakikisha kwamba tunakuwa kitu kimoja na tunafanya kazi ya Mungu kwa ukubwa, bila kinyongo, bila kudhani wewe kwamba utapata nini. Tumika tu, hata kama utanyimwa heshima, tumika tu, tumika tu. Tukidondosha hii dhamana, nikwambie mtakatifu, tukidondosha hii dhamana, Tanzania, Afrika, vita inakuja juu yako, hutakwepa, hutakwepa. Angalia kazi niliyopewa na Bwana, kuondoa uabnomo ndani ya akili za watu, kuondoa upunguani, uwazimu ndani ya fikra za watu. Hii ni kazi sio ndogo, ni kazi kubwa. Watu wanavyotafsiri mambo wametafsiri kinyume. Watu wanavyotafsiri Injili wametafsiri kinyume. Mwenendo wa kila siku asubuhi wanapoamka wametafsiri kinyume. Wanapoenda kazini wametafsiri kazi kinyume. Kila kitu kiko kinyume, kila kitu. Watu wanapoenda makanisani wametafsiri ibada kinyume. Angalia Mungu anavyotafsiri katika maono aliyonionyesha leo. Walioko kwenye maombi na kwenye ibada zao ni kama watu waliofungiwa Jeriko wakiwa kwenye madangulo, magesti ya uasherati na uzinzi, utaji wa sigara na kunywaji wa pombe. Na wengine waombaji wengine wanaonekana kama wako saluni, wako kwenye makasino. Tafsiri maaskofu na wachungaji, angalia wanavyotafsiriwa na mbingu, angalia wanavyotafsiriwa wanapojenga ofisi na majengo makubwa, wanatafsiriwa watu wanaoingia kwenye mahoteli wakiwa na briefcase za fedha, wanatafuta kulala. Anajenga kanisa, wanaona nafikiri anafanya kazi ya Mungu, kumbe anajenga kanisa ili apate mahali pa kulala. Oh. Oh, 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 oh. Yesu. Oh Bwana, Bwana, wapeleke na wengine maono haya waone, wapeleke na wengine waone tunavyojenga makanisa hapa duniani na Tunavyozipamba madhabahu zetu hapa duniani, mbele zako tunaonekana kama watu waliopungukiwa akili, mazezeta, watu wanavyojikita kutoa michango ili kujenga hayo majengo makubwa na kuyafuatia maisha yao, wanavyopambana kuandaa mikutano ya injili ili watu waokoke, au maaskofu na wachungaji na mitume na manabii, mbele zako wanaonekana kama watu walio Marekani wanaotafuta hoteli za nyota 5 ili walale. Na mimi nikauliza, wanapata wapi pesa za kulala hoteli za nyota 5 ikiwa kuna vita? Kwani wenyewe hawaoni kwamba taifa limevamiwa? Kwani hawaoni kwamba nchi imevamiwa? Hawaoni? Hawaoni? Kwani wamepigwa upofu kiasi gani Bwana? Wanatafuta fahari kupitia sadaka za watu wa Mungu. Wanatafuta fahari sio kwa ajili ya nia ya Kristo. Jinsi wanavyopambana ndivyo inaonekana kwamba wanatafuta loji za kifahari, hoteli za nyota 5 walale wakiwa na suti, wakiwa na briefcase. Kumbe vita imeshaingia mipakani mwako. Mwanadamu, mwanadamu, vita imeingia mipakani mwako, imeingia kwa watoto wako. Heri wamama mnavyopambana kujiweka vizuri, oh, sawa tu, ni jambo jema. Mnavyopambana kujaa makanisani, mbele za Mungu inaonekana kuwa mko kwenye makasino mnajiuza, mko kwenye makasino mnajiuza, mnatafuta wanaume. Ndivyo inavyoonekana mbele za Bwana. Wa baba, mnavyoendelea kuweka nia yenu kufanikiwa kupata utajiri na kuweka maisha yenu vizuri na kujiingiza kutafuta miujiza umo makanisani, Bwana asema ndivyo mnaonekana kama mnakunywa pombe mbele zake, tena mko mateka, tena mko kama Jeriko ilivyokuwa imefungwa. Ndivyo mnavyoonekana mbele za Bwana. Nifanye nini mimi? Sina ninyi mchukuliwe muone maono. Mfanyeje? Oh. Ikiwa Bwana ameniweka kuwa kituo chake cha maono, nitasema nini mimi? Nitasema nini zaidi tu ya kusema haya nisemayo? Ndugu zangu, wale mlio tayari kumpa Bwana maisha yenu na miili yenu na roho zenu kwa sadaka na mali zenu kwa sadaka, ili injili ihubiriwe, tuwatoe watu kwenye wabnomo, tuwatoe watu kwenye akili zao kuwa kama zenye wazimu. Tulifanye taifa litoke chini ya tawala za magharibi, kiroho, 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 ndipo kimwili litatoka, ndipo kimwili litatoka, kimwili litatoka. Kugeuza macho ya watumishi wa Mungu mbalimbali, kugeuza macho ya viongozi mbalimbali wa utawala, yasiangalie the World Trade Bank, yaangalie, angalie mbinguni. Macho ya watu wa Mungu waombaji yaangalie mbinguni. Ukiwa na kipawa usijivune kwa karama uliopewa, usijivune. Wanaumia moyo hata watu wanaonipigia simu wanajivunia kipawa. Jamani, sio cha kujivunia, ni utumwa. Sisi ni watumwa wa Kristo, sio mabwana. Vipawa tulivyopewa sio vya kuwa mabwana, sio vya kujivunia, sio vya kuwa mabwana, ni kwa ajili ya Kristo, watumwa waaminifu wa Kristo. Usikitumie kipawa wala usijisifie kipawa. Mnaniumiza moyo wale mnaoongea na ninyi, mnaonipigia simu, mnaongea na mimi. Jamani, mnaniumiza, mnaniumiza. Msijisifie vipawa vyenu, sio vya kwenu, ni Bwana ndio ametupa kila mmoja kwa sehemu yake kwa ajili ya mwili wa Kristo. Ndugu zangu, ondoeni macho yenu kwenye kuuza vipawa vyenu ili mpate fedha. Ondoeni macho yenu kwenye the World Trade Bank ili mpate manufaa kutoka huko. Ndio maana katika maono yale nilionyeshwa ile barabara inayoelekea kwenye jengo kuu lililoko New York, Marekani.
Nilionyeshwa Tanzania kambi zake zimezunguka huko, na mimi nilikashushwa huko na watu na dunia yote, mataifa yale matano yameelekeza mashambulizi kwenye hiyo barabara. Yeyote anayeelekeza macho yake kwenye barabara hiyo, anayeelekeza macho yake kwenye jengo hilo, oh, mauti iko malangoni kwako, vita iko malangoni kwako. Mungu akusaidie. Ukiweza kutusapoti katika huduma hii ya uamsho na matengenezo ya kanisa kwa sadaka yako ile ya kuumiza, sadaka ya kuuma ya mwisho ulionayo, tunahitaji sana. Wiki hii tuna mkakati mkubwa, na Mungu ametuambia tusitoke Dar es Salaam kwanza, mpaka Dar es Salaam itakapojua Bwana ndiye anayetawala katikati ya wanadamu, na baadaye Tanzania ijue ya kwamba Bwana ndiye anayetawala. Mungu wa majeshi wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiye anayetawala katikati ya falme za wanadamu na katika dunia nzima. Tanzania imepewa dhamana. Mungu wa mbinguni awatunze, awatendee mema.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.